Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ameridhishwa na ujenzi wa masoko ya wajasiriamali yanayoendelea kujengwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Amezungumza hayo alipotembelea mradi wa soko la Chaani na soko la Mkwajuni yanayoendelea kujengwa kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Amesema kukamilika kwa miradi hiyo itanufaisha wananchi wote wakiwemo wageni na wenyeji kufanya biashara na kuepuka kufanya biashara sehemu zisizo rasmi.
Soko hili likikamilika litatoa nafasi kwa mtu yoyote, hata ambaye ni mgeni, akija hapa atahisi kwamba hapa ni pahala panapostahiki kupata huduma sahihi ya kazi ambayo anakuja nayo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yako, lakini pia nimshukuru mkandarasi naye kwa kuendelea kufanya kazi vizuri. Sina mashaka, nilisema pale Chaani na hapa nasema tena, niwaahidi wananchi, serikali yenu inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, mwishoni mwa mwaka huu masoko haya mawili, soko hili na soko lile la pale Chaani, litakuwa yamekamilika kwa 100% kabisa.
Dr. Mwinyi oye! Kaskazini oye! Makamu wa pili oye!
Na kwenye eneo hili niwaombe sana wananchi, maana tumekuwa tukipata changamoto, baadhi ya wananchi tunafungua masoko wanataka waweke biashara zao barabarani. Niwaombe sana wananchi na niwaombe sana wanasiasa wenzangu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, waheshimiwa madiwani na viongozi wengine wote, tuwashajihishe wafanyabiashara wetu waingie kwenye soko hili na wafanye kazi kwenye eneo hili stahiki ambalo limetengwa kwa kazi hii. Wengine wanaogopa kwamba ukija huku sokoni utalipa kodi. Serikali yetu si waumini wa kuweka kodi kubwa. Kodi itakayowekwa itakuwa rafiki na tutakuwa na uhakika kwamba wananchi wanaweza kufanya biashara yao na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Tusingependa hata kidogo tukipita barabarani hapa tukakuta wananchi wamepanga biashara mbele ya barabara, wakati soko hili limejengwa kwa ajili yao. Niwaombe tena wananchi wa Zanzibar yote, maana hapa leo tupo kaskazini, lakini wanatusikiliza wananchi hata wa Micheweni pia wanatusikiliza. Kila pahala ambapo tumejenga soko, madhumuni yetu ni kuwaondolea changamoto wananchi ili waweze kufanya biashara katika maeneo rafiki. Na hii kama mtakumbuka, wakati Mheshimiwa Rais anaomba ridhaa, alizunguka katika maeneo mbalimbali. Moja kati ya changamoto aliyopata kwa wananchi ni miundombinu bora ya masoko. Hii ndio kazi ambayo anaifanya na ameifanya kila kona ya Zanzibar. Naomba tumpongeze sana Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya.
Mheshimiwa Hemed ameutaka uongozi wa Baraza la Manispaa Wilaya ya Kaskazini A kuwashajihisha wananchi wa maeneo hayo yatapokamilika masoko hayo kuyatumia vizuri ili kutimiza lengo lililokusudiwa na serikali kwa kuondoa wafanyabiashara katika maeneo yasiyo rasmi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amewapongeza wananchi wa maeneo hayo kwa kutoa ushirikiano kwa kupisha ujenzi wa masoko hayo na kuwaomba wajasiriamali kuyatumia vyema masoko hayo ambayo yanakaribia kumalizika kwa kuhakikishia kuwa hapatakuwa na tozo kubwa.
Eneo hili, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kulikuwa na soko dogo sana. Mimi niliwahi kuja hapa wakati huo kwa ajili ya kuja kuzungumza na wananchi na aliyekuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati huo, ili kuwaeleza dhamira yetu, lakini pia kuridhia kuondoka hapa kwa hiari ili tuweze kujenga kitu kizuri kama hiki. Tunawashukuru sana wananchi wa eneo hili, tunawashukuru viongozi wa eneo hili, tukapata mashirikiano. Kulikuwa na fidia inatakiwa kulipwa, tukalipa.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Hadid Rashid amesema ameridhishwa kwa kuwa na masoko ya kisasa katika mkoa wake na kuwawekea mazingira mazuri wajasiriamali.
Hasa wakati wa kampeni alipotembelea na akapata changamoto za wafanyabiashara wetu wajasiriamali, wakasema kama wanafanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi. Lakini leo ni faraja kubwa kwamba tuna masoko yasiyopungua 6 katika mkoa wetu huu, jambo ambalo ni mkoa pekee wenye masoko mengi ya wajasiriamali.